Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, baada ya kimya kirefu sasa yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ameweza kujitokeza na kuweza kumrushia cheche za maneno yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuhusiana na azima yake ya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Kulingana na Bi Martha Karua, amemwambia Kalonzo Musyoka kwamba anafaa kutengeneza jina kwanza ndio aanze kuweza kutangaza kwamba atawania kiti cha urais mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi hao wote wawili kwa sasa hawajakuwa na uhusiano mzuri, ambapo sasa baada ya kinara wa muungano huo Raila Amolo Odinga kutangaza kwamba atakuwa anawania wadhifa kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika, sasa Kalonzo Musyoka na Martha Karua hawajakuwa wakitembelea kwa ukaribu, ambapo viongozi hao wamekuwa wakitofautiana pakubwa. Lakini Martha Karua ameweza kujitokeza na kusema kwamba sasa Kalonzo anafaa kuweza kujitafutia umaarufu kwa watu kabla ya kutangaza kwamba atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027. Ikumbuke kwamba Kalonzo aliweka wazi kwamba yeye ndiyo kiongozi wa kipekee ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga, akisema kwamba ako na uzoefu wa kutosha na ako na ile tajriba ama experience ya kutosha kuwa kiongozi wa taifa hili la Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba matamshi ya Kalonzo Musyoka ama matamshi ya Martha Karua kusema kwamba Kalonzo anafaa kuweza kutafuta umaarufu katika taifa la Kenya ni ishara kwamba Martha Karua hamuamini Kalonzo Musyoka na kuna uwezekano kwamba wameweza kutofautiana? Ikumbuke kwamba Kalonzo Musyoka na Martha Karua wote wamejaribu kuweza kumuunga Raila Amolo Odinga mkono, ambapo Kalonzo Musyoka alikuwa mgombea mwenza wa Raila Amolo Odinga mnamo mwaka 2013 na pia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, lakini kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 Raila aliweza kumteua Martha Karua akawa mgombea mwenza. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.